Wakulima wa miwa katika mji wa Mumias wamelitaka jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuangazia matatizo katika sekta ya kilimo kushirikiana na jopo lingine linaloongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya sukari nchini Saul Busolo katika kutafuta maoni ya wakulima na kuwasilisha ripoti moja kwa moja kwa rais. Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na jopo mbadala linaloongozwa na Busolo, wakulima hao wamesema kuwa hawajawakilishwa kikamilifu katika jopo linaloongozwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri pamoja na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya.
Acha tukaweze kuendeleza ujumbe huu.
Ilikuwa siku ya pili tangu jopo hilo mbadala chini ya mwenyekiti mtendaji Saul Busolo kuanza misururu ya mikutano na wakulima katika maeneo tofauti kuchukua maoni yao. Masuala yaliyoibuka kwenye mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa Bishop Hannington Mumias ni pamoja na kutowakilishwa ipasavyo katika jopo linaloongozwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, mipaka ya viwanda kukuzamiwa ukipenda zoning, soko huru la malighafi, uagizaji wa sukari kati ya masuala mengine.
Kama hii nafasi sisi kama wakulima tukiona we are not represented in that task force, tukae na we can propose the names, tuone fulani fulani ajiunge na hiyo ili a represent sisi wakulima.
The farmers of Mumias have said they are ready to elect any of their member to be there. That is the same view in Nzoia, the same view in West Kenya, the same view in Muhoroni, the same view in Sony.
Wakulima hao pia walitofautiana kuhusu swala la kuweka mipaka ya kukuza miwa.
Mimi kama miwa ni yangu na mwenyewe nimepanda, lazima nipeleke mahali mimi roho yangu inataka. A willing seller and a willing buyer.
Hao wakiendelea kutembea huko nje wakisema kwamba watoe zoning, sisi tumesema kwamba lazima tukuwe na zoning kwa sababu ni lazima tu protect viwanda ambazo ziko partly owned by the taxpayers.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamemsuta Busolo na wenzake kwa kuunda jopo mbadala baada ya kukosa kuteuliwa katika jopo linaloongozwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Baadhi wakielezea kukosa imani na jopo lililoundwa na Rais Uhuru Kenyatta, wakidai linawajumuisha wale waliochangia masaibu ya kiwanda cha sukari cha Mumias.
Hata haya majopo kazi ambayo mnaona yakiteuliwa, these task forces zote ni bure. I want to assure you people that the task forces are not going to take us anywhere, including this one.
Aidha, waliwalaumu wabunge kwa kukosa kupitisha ripoti zinazolenga kuimarisha sekta hiyo pamoja na sera za kumlinda mkulima.
Kwa ni mswada kama hizi zikipelekwa kwa assembly, National Assembly, wengine wanajificha ndani ya choo, wengine hawaleti.
Busolo kwa upande wake alishikwa na kigugumizi alipohitajika kuelezea mfadhili mkuu wa mikutano wanayofanya na wakulima kote nchini.
Wewe nani alikufadhili kuja hapa? Nikuuliza hivyo. Utaijibu namna gani? Kila kitu lazima mimi nimekula. Sasa mwisho utaniuliza hii chakula ulikula ulitoa wapi?
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.